Kiongozi wa ujumbe huo Bwana Ahmed Al-Falas akizungumza na Waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto, Mheshimiwa Nasoro Ahmed Mazrui ofisini kwake Vuga, amesema hospitali hiyo itakuwa na huduma muhimu ikiwemo x-ray, kipimo cha echo, mama na mtoto, upasuaji na huduma nyingine muhimu.
But I can't bring them unless the building.
Nategemea kuanza ujenzi huo 2022 pindipo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itakapokuwa tayari kuanza ujenzi wa hospitali hiyo hapa Zanzibar. Nimependekeza eneo nitakalopewa kujenga hospitali hiyo liwe eneo kubwa wa hekta 200 na liwe karibu na eneo la pwani.
Mheshimiwa Mazrui amesema serikali iko tayari kutoa ushirikiano huo ambao utaondosha msongamano katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Aidha, Mheshimiwa Mazrui ameuomba ujumbe huo kutoa mafunzo kwa madaktari na wauguzi pamoja na wafanyakazi wa hospitali ili kurahisisha ufanyaji wao wa kazi. Ujumbe huo umefika nchini wiki iliyopita kwa ajili ya kutembelea hospitali za Unguja na Pemba ukiwa na lengo la kusaidia vifaa mbalimbali katika hospitali hizo. Nikiripoti ni Hamisi Wali wa ZBC.